Nyuki, lakini ile asali ikaonekana kama labda ndio ilikuwa na matatizo. Kulingana na vipimo vilivyopimwa huku Mriba, ilionekana asali ndio iliyokuwa na matatizo, hakuna tatizo lingine. Yaani wengine walikula, lakini sasa wale wengine waliokula sioni kama wako na matatizo. Kwenye familia yake hiyo sioni kama wengine wako na matatizo, ni yeye tu ndio walipata matatizo na mke wake na mtoto kijana mmoja.
Baada ya kuwa hayo yametokea, sasa unajua kila kitu tunajifunza kutokana na tatizo limetokea, kwamba inapokuwa imetokea kama hivyo, ni jamii kuwa na tahadhari ya matumizi ya vitu ambavyo huenda unatumia. Unajua tulikuwa tumeshazoea kutumia vitu kama hivyo ambavyo ni hatari na nini. Sasa ingekuwa imejulikana kwamba tatizo ni nini, nafikiri ndo tungeweza kutoa sasa, tungetoa zaidi ufafanuzi. Ingekuwa imejulikana kama ni sumu au sio sumu, basi tungeweza kutoa namna gani. Inakuwa ni ngumu sana kuweza kuhukumu kwamba kuna tatizo limetokea hili, sasa jamii iweze kujiangalia na kuwa makini na matumizi hayo. Kwa kuwa bado majibu hayajatoka na hayajafahamika, basi mimi ni si kwamba jamii iwe makini na vitu mbalimbali. Pia inapokuwa imetokea hivyo, serikali iweze kufanya ushirikiano wa kuweza kufuatilia kujua tatizo ni nini. Inawezekana ni watu umeibuka bila kujua. Kwa hiyo serikali ikiwa imeshiriki pamoja na kuweza kufanya hayo yote, nafikiri ingeweza pia kusaidia.
Yaani ukiangalia asali inavyotengenezwa huwa haina contamination yoyote. Kwa mechanism ya kutengeneza asali wanavyotengeneza nyuki, sio kitu ambacho kinaweza kuleta madhara, hata kama regardless kwamba ile asali nyuki wana collect kutoka wapi, lakini wanachukua purely sukari. Kwa hiyo mtu akisema kwamba melina yenyewe ya asali kwamba isababishie tatizo kama hii, yani sio rahisi.
Kwa inavyosadikika ni kwamba au jamaa walikula masega ya asali. Baadaye ilipofika muda wa jioni, kuna mzee akaanza kulalamika tumbo, mara anasikia kifua kinabana, hatimaye akaanza kutapika. Walipomchukua kumpeleka hospitali, alipokwenda kule kweli walishughulika kumtibu, lakini baada ya masaa hali yake ikazidi kuwa mbaya, ndipo mauti ilipomkuta ikiwa imetimia saa 12, masaa 12 tangia aanze kula hayo masega. Na siku iliyofuata tena akiwa katika ameshakufa, mtoto naye akapata hali kama ile ile aliyopata nayo mzee. Baada ya masaa tena 12 mtoto akawa ameaga, tukamzika. Kiendelea kumzika mtoto, mama naye akapata shida kama ile ile, akapelekwa zahanati ya Mriba. Ilipofikia tena jioni yake akazika. Kwa hiyo tukawa tumezika watu watatu kwa siku tofauti, baada ya siku 3 watu watatu, kila siku akawa anafariki mtu mmoja.
Hapana, hilo halijawa ripoti kwetu, sina hilo.